Hospitali ya wilaya ya Pangani mkoani Tanga inakabiliwa na changamoto ya vifaa tiba ikiwemo mashine za CT-SCAN kwa ajili ya kupima magonjwa mbalimbali. Kufuatia changamoto hizo, mamlaka ya bandari Tanzania TPA mkoa wa Tanga imetoa vifaa tiba ambavyo ni vitanda, magodoro na makabati yenye thamani ya shilingi milioni 31.9 kama ilivyoshuhudiwa na mwenzetu Mariam Shedafa.
Kukabiliana na changamoto ya vifaa tiba kwenye hospitali ya wilaya ya Pangani, mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA imefika hapa kwa ajili ya kutoa vifaa tiba mbalimbali ikiwemo magodoro na vitanda, na hii ni kurudisha kwa jamii katika kuhakikisha kwamba wanaboresha huduma za afya.
Sisi kwa upande wa bandari ya Tanga tumepewa gawio letu, tulilete tutafutie katika mkoa wetu wa Tanga, lakini kwa mapenzi yetu tulionayo tumeona tulete hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Pangani.
Sawa sawa.
Wafanyabiashara basi tunatoa rai watumie, waache kutumia kupitisha mizigo yao kwa kutumia njia za panya, waache magendo, waweze kupitisha mizigo yao katika bandari hizo ambazo tumezitaja ili tuweze kukusanya mapato mengi. Tutakapokusanya mapato mengi, gawio letu manake litakuwa ni kubwa katika nyanja hiyo, lile ambalo tunaweza kulirudisha katika jamii.
Kwa siku katika hospitali ya Pangani tulikuwa tuna uwezo wa kulaza wagonjwa 50 mpaka 60, lakini kwa sasa kwa kuongezewa vitanda 15 tunaweza kuweza kuongeza uwezo kwenda mpaka wagonjwa 75 mpaka 80. Na hii kwa kuongeza uwezo wa vitanda ina maana umeongeza uwezo wa hospitali. Still tuna uhitaji wa uongezaji wa ultrasound machine. Tuliokuwa nayo ni moja, na kama ninavyosema uwezo wa hospitali unaongezeka.
Kwa mwaka wa fedha mwaka huu tumepokea milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa, na huu ukarabati unaenda kuboresha maeneo ya kutolea huduma za afya kuanzia jengo la OPD mpaka huduma za mama, baba na mtoto, lakini mpaka ukarabati wa jengo la upasuaji. Kwa hiyo hiyo ni effort au ni jitihada kubwa ambazo tunazifanya chini ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mazingira ya kutoa huduma yanakuwa bora. Na hii inaungana sasa na wadau, kwa sababu utakapokuwa umekarabati majengo, vitendea kazi kama vitanda, magodoro na vitu vingine vitakuwa vinahitajika. Kwa hiyo tunaona msaada huu umekuja kucomplement au kujazilizia zile effort ambazo serikali inazifanya katika kufanikisha utoaji wa huduma za afya kwenye wilaya yetu ya Pangani.
Wengine wametakiwa kufika hapa kwa ajili ya kuchangia mahitaji mengine ili kupunguza kabisa changamoto hii ya vifaa tiba. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.